Amen. Na kama watoto wakija wao kama wao, sio hawa sasa, wao kama wao, hawa walioimba hapa, wimbo mmoja watarekodi kwa 50,000. Amen. Radio Baraka sisi ni wakubwa, ukikuta Kyela hatupatikani kikamilifu, tuko kwenye maboresho pale, tunakwenda makao makuu yenu pale Rungwe, pana mnara huko pale, tunataka tupate kama milioni 20 tunaenda kufunga mashine pale kwa wakati wowote tunakuja huko. Tutashika hapa mpaka Ruvuma, mpaka Matema, Malawi tayari tunasikika kule pamoja na Zambia. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kazi kubwa sana na ndipo ulimwengu unaelekea huko, hamwezi mkaishi. Unajua hata yule ndege ambaye huwa anatengeneza kifumba katikati ya maji ile anaingia kwa hivi, anaingilia chini. Kwa nini anafanya vile? Kwa sababu anajua vyovyote wanaochota maji hawashughuliki kuangalia kule, hiki kiota watakiona hapa, kwa lazima wataangalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu alichowabariki wa Moravian, mimi si Moravian, mama yangu na babangu walitoka kule, mimi sio wa Moravian. Mungu alichowabariki sana ni watu ambao wamejitahidi kuiga staili watu wa Mwanza wanayoimba, watu wa Mbeya na huku wameshindwa. Ni kastaili kao wanaimba wao wenyewe, hamna mwingine anayeweza kaimba. Amen. Ungalala mukala. Unajua ukisema tu Wanyakyusa linaungaza lazima useme mungalala mukala, ndio kidogo tu simu inakuja. Ipa jenga wako. Mungu awabariki sana. Naomba nirudie kujitambulisha, naitwa Hwae-n. Jina langu la Kichina naitwa Hwae-n. Hwae-n. Mbona Wanyakyusa sasa sikia? Naitwa Hwae-n A Mwandandila. Maarufu Mwana ni kwa Vijana wakali. Amen. Nimeokoka, nampenda Yesu na nimekuwepo kwenye huduma kwa muda mrefu, kwa hiyo ninafahamu ugumu wa kila namna kwenye huduma. Nataka niwape ushuhuda mmoja. Tunaposema vijana kumtumikia Mungu, amen, nitafundisha mimi ni mtume, mimi ni kuhani pia. Kwa bahati nzuri na chuo kile naendelea. Ninachukua degree ya theology, degree ya Biblia katika chuo cha kimataifa cha wahubiri maarufu kama Reinhard Bonnke. Lakini ni kuahidi baba kwamba kwa waimbaji hawa mimi ninafahamu moyo utaniachia kwaya gani ambayo mara kadhaa ninapofanya mikutano yangu niwaalike waje kuimba. Amen. Kwa kuna kwaya nitakazokuwa nafuatana nazo ninapokwenda sehemu yoyote kufanya utume. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ni majira ya kuonekana. Mwambie ni majira ya kuonekana. Zungumza hazungumzi ya kukua kwako. Lakini angalia, kwa sababu vita mtakayoianzisha hapo mimi nitakuwa nimeondoka. Usimpige sana. Bwana Yesu asifiwe. Oh, siku moja nilikuwa nikihubiri Injili mara fulani, nilikuwa nikifanya majukumu yangu ya serikali kusaidia watu ambao wanaonewa. Nilikuwa nimekwenda kutoa shukrani siku ya Christmas, ni kanisa la waliookoka kama nyinyi, EAGT kule Ruvuma. Amen. Mimi nilitoa sadaka na kuomba nafasi ya kuabudu kwa wimbo mmoja, basi sikuendelea. Lakini ile nilipoanza kuabudu tu watu walianza kuanguka mapema. Kumbuka ninatoa shukrani na kufanya nini? Kuabudu. Kuna watu walichukua simu wakanipigia kule, ikaenea huku kwamba kuna mtu amekuja nafanya mambo ya kinabii. Unajua ukiokoka kwa kuiza kiasi bila kumwelewa Mungu unakuwa ni chizi. Amen. Amina. Sio kama humu mna machizi.
Mchungaji aliporudi akazusha taarifa kule, ninapotaka kwenda kuhubiri kule, nikaambiwa ya kwamba mimi niko tayari mchungaji kukupa kuhubiri, lakini wazee wa kanisa wamesema hapana, kule nako inaonekana umefanya tofauti, ingawa wamesema uhalisia hamna ulichokifanya, ila watu walivyoanguka wamechukia. Nikasema hata kabla hujaniambia mimi nafahamu, na hata hivyo wazo la kuja nilikata, na ninajua aliishia. Baada ya muda niliitwa polisi niende nikahojiwe. Nilienda polisi nikahojiwa, polisi hawakuridhishwa, nikawapa vitambulisho mimi ninavyo, hawakuridhishwa. Lakini kumbuka, shida sio kazi ninayofanya, shida watu wameanguka mapepo kanisani,
Amina.
nimefanya fujo. Amen. Amen. Baada nikasema kama hujaridhishwa askari na maelezo yangu, piga pingu. Akanipiga pingu, nikasema twende tuchukue vifaa vyangu. Twende. Wakapiga simu kwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, kuna mtu anafanya fujo. Akasema anafanya fujo gani? Migogoro ya ardhi iliyoshindikana yeye anaiamua kwa siku moja. Akasema je, hiyo ni fujo? Kama wameshindwa wilaya, yeye anaweza, mwache afanye kazi. Lakini haikutosha hapo wao kuamini. Nikasema kama na haya hujaridhika na kauli ya mkuu wako wa mkoa ambaye ni mkuu wako, ndio rais wa mkoa kimsingi. Mkuu wa mkoa ni rais wa mkoa, mkuu wa wilaya ni rais wa wilaya. Amen. Nikasema basi twende unakotaka. Kanichukua pale, nikasema nataka nikuoneshe kama namtumikia Mungu. Huu mchana ni kweupe kabisa, lakini hatutaondoka kwa sababu tunapojipanga kuondoka mvua itanyesha. Tusubiri. Ile tunaingia kwenye gari ilishuka mvua kubwa, afu gari zimekwama zote, hamna gari inayokuja. Nikasema turudi gerezani. Amen.
Amen.
Turudi kule, leo safari yetu haipo. Akabana, nikasema una bala sana pingu. Nikasema itakusikitisha utakapokuja kugundua kwamba uliyemfunga ndiye anayekulipa mshahara. Nchi inanijua niko huko, tena ofisi ya rais, ila si mbaya. Na kukuonesha nina Mungu, mimi sitapiga chakula siku tatu wala usinipe hata maji. Amen.
Amen.
Wanakuja wachungaji wanatoa ushahidi, amefanya hivi na hivi na hivi. Nikasema ni kwa sababu na kiwango kidogo cha imani, kwa sababu nilimwambia hapo kabla, nilisema mchungaji, unachoenda kukifanya hicho ni kitu kibaya, mimi ni mkubwa kuliko wewe. Yaani mpaka nakuja hapa nina askari eneo lote hili, wengine unakula nao hapo, wapo kwa ajili yangu mimi, na mimi ndio nawaongoza. Baada ya muda nilipoongea naye nikamwambia kosa hii kesi inaonyesha mchungaji yumo, hakimu yumo. Kosa la hakimu kwa sababu nilimuuliza kwa nini umemhukumu mtu kesi tofauti na utaratibu wa kisheria unavyotaka umemfunga. Sasa nakupa masaa 72 awe ametoka ndani, ukishindwa mimi nitamtoa. Hakimu, ninafahamu kitanda chako kimekaaje, nyumbani kwako wapi, hata kama leo ni mgeni ninafahamu. Tulia 18 zako unazipoteza. Hebu sikia, nataka nikufundishe kitu hapa. Mbali ya kwamba tunamtumikia Mungu tunakuwepo hapa, kila mmoja na namna alivyoitwa. Kuna watu Mungu ametuita kutoka mbali sana. Amen.
Amen.
Ametuita kutoka baba, nimeanzia kusoma Dodoma, nimekuja Dar es Salaam, nimeenda Nairobi, nimemalizia Ujerumani, Ulaya, na niko hapa Busalе leo. Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo rahisi, eh?
Amina.
Sio jambo hata kama leo ni mdogo, ni mdogo, ile elimu yangu ni kubwa sana na nchi inajua.
Rahisi.
Amen.
Amen.
Lakini shughulika na kile ninachokwambia ambacho kitakuwa ni hatima ya maisha yako ya uzima wa milele. Amen.
Amen.
Yule mtu ndani ya masaa 72 nilienda nikamtoa na nikamwambia nyaraka yake uliyomfungia hii hapa. Alibaki anajiuliza, yani walio kuweko gerezani wanamlinda yule na hakimu wote hawaelewi nimemtoaje. Hey, kwa Yesu tambarare, hakuna tambarare, kwa milima. Ilikuwa tambarare. Ah, kuna vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshikiliwa na jeshi la polisi selo kwa muda wa siku 32 bila kuona jua nje, na sina ndugu.
Polisi anahoji, tukimwachia ni tatizo, lakini akikaa humu pia ni shida. Kwa hawaelewi kipi wafanye, tumtoe, tukimtoa pengine ni mhalifu nimwache, lakini tukimkamata inaonekana pia ni mtu wa serikali, tunafanyaje? Alafu jaji anakuja ambaye ni mtu mkubwa. Nikasema basi kama ni hivyo, mnaonaje niwape rushwa ili mniachie? Ila rushwa inakuja kwa njia ya siri. Wakaanza kung'amua kitu kwamba huyu mtu si mtu salama. Niwaonyesha nyaraka zote, ilikuwa ni jambo la kusema kwamba huyu mtu kwa mazingira haya aachiwe. Sasa mhalifu hawi na majalada ya makesi ya mauaji. Sasa mimi majalada yangu mimi nzima ilikuwa imejaa kesi za mauaji. Amen. Kwa walikuwa na akili, huyu mtu sio salama, tumwache. Nikasema basi twende gerezani, kama imeshindikana hapa tuelekee gerezani. Tumefika mahakamani, nikasema sina cha kujibu, nimeenda gerezani, nikaa huko. Hiyo ndio ilikuwa target. Kule nilienda kuanza ukurasa wa kuhubiri kweli ya Mungu. Jamani, unajua huku ninyi hamna watu waliookoka. Kuna watu wameokoka gerezani, sio humu ndani. Unajua hata kama unacheza na wokovu, ukienda gerezani ndio utaenda kuokoka zaidi, sio hapa. Yaani unaweza kusema umeokoka na huku unajua nikienda hapa nitapiga ndizi kidogo, nitapiga mchele wa vyela. Hapa kuna watu wameokoka kule. Kwanza adhabu tu ya kutokukupa uhuru wa kutembea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine ni eneo baya sana kuliko chochote duniani. Uhuru. Uhuru. Amen. Ushuhuda niliyoufanya mkubwa sana ni kwa watu watatu waliokuwa wamefungwa kwa kesi nzito gerezani na nikaenda kuwatoa. Na kwa kweli walitenda. Mmoja aliua. Kuua kwa kukusudia. Walikuwa wanachimba madini na mjomba wake. Wakati wa mgao, mjomba akaingiza mche kidogo wa nje kwenye mgao, aliyechimba akampa mgao kidogo. Wakati huyu mjomba analalamika, mjomba umenipa pesa kidogo, akampiga na kofi yule kijana, akaokota jabali akampiga mjomba wake kichwani na kufa hapo hapo. Kisha akabeba mwili wake akaenda kufukua pembezoni ya mto akamfukia. Baadaye damu ya mtu ni nzito, ikabidi ajidhihirishe kwamba yeye ndiye aliyefanya nini. Lakini sikia Mungu alivyo ajabu. Ninapofika gerezani Mbinga, Ruvuma hiyo, nilimkuta akanieleza sana. Ninashukuru nina kitabu changu kimoja kiko pale ambacho nilipewa nikiwa gerezani, kinaitwa Kuishi kwa Imani. Kuna watu wa Mungu ambao wameendelea kutoa msaada wakapeleka vitabu. Sasa kazi yangu ilikuwa ni kutafasiri fungu moja hadi jingine kila jioni. Watu walifurahi sana. Kilichokuwa cha ajabu ninapofika gerezani, wengi niliowakuta kule ni kabila langu, ni wakina Mwamwa. Kwa kufika kutoka kwenye kutuhumiwa mpaka kuishi kama mfalme gerezani.
Amen.
Na wote Mwakyusa ndiye mkuu wa gereza. Kwa hiyo ile nguvu ya manyanyaso ilikuwa haipo. Tofauti. Huku unalala saa 2, saa 3 unaangalia movie, kule kulala ni saa 9, sio ombi, ni amri. Amen. Uhuru. Kulala, lakini kuna ratiba ya kula wali. Unajua kabla hujahukumiwa kuwa mfungwa, unapokuwa mahabusu una haki zote. Na uzuri tunalipiwa hadi kifurushi kikiisha cha kuangalia mpira, kuangalia taarifa ya habari. Tofauti ni kwamba tunaenda tu tunaoga mapema, tunaenda kukusanyika kuangalia TV, saa 9 kulala. Hakuna kazi nyingine. Maana bado wewe sio ni hivyo. Asiwepo mtu yeyote wa kukushtaki kwamba wewe hujaokoka, yeye ni zaidi ya wewe, usikubali. Huyu kisoma katika Warumi na basi mtu kila mmoja ataleta habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Kwa hakuna mtu ambaye yeye atasema mimi asikuhukumu mtu, ila maisha na matendo yako ya kuhukumu kwamba hutembei katika njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Nimekwenda, nimerudi siku ya mahakama baada ya kuhubiri, kamwambia kijana, ni kweli umeua. Sasa nakupa utaratibu, katumie vifungu na kuandikia kahoji. Je, ni nani aliyekuwa shahidi siku ninapoua? Hilo swali ndio la kwanza kwa hakimu. Ukifuata haya niliyokuambia, utarudi kumshukuru, si utarudi gerezani, utarudi kuchukua vitu vyako na kwenda nyumbani, uko huru. Hakuamini, alisema inawezekanaje? Nikamwambia nenda, ninakuombea. Alipofika kule, hakimu aliposoma shtaka uliua kipindi fulani, maana ile kesi inasimamiwa na askari, akasema ni nani aliyethibitisha nilipokuwa naua? Na kama askari anahusika na ulinzi na usalama wa raia na mali zake, kwa nini ninapoua alishindwa kuzuia mauaji? Wakakosa jibu, na wakikosa jibu, wewe uko huru. Hakimu alipojua swali hilo lionyesha kweli kwamba huyu mtu alichohoji ni sahihi, kama askari anahusika kuzuia maovu, huyu mtu alipokuwa anaua kama alikuwepo, kwa nini hakuzuia? Kwa hiyo hakuwepo. Anyway, kama ni hivyo askari hakuwepo, basi nimesingiziwa na sio mimi niliyehusika. Hakimu akafuta kesi na akadai, nenda kachukua vitu vyako kule, na tangu leo uko huru. Lakini amekaa miaka 3, alihukumiwa awamu ya kwanza kwenda kunyongwa, kesi ilidaiwa arudi tena, kesi haijahukumiwa vizuri, irudishwe tena. Ndipo alipokutana na muujiza kukutana na Mwandamila gerezani. Tangu hapo amekuwa akihubiri huko, na nikasema usije kanisani kwangu wala wapi, kahubiri matendo ya Mungu huko na uwashuhudie wengine watembee katika njia hiyo. Sikia, ukikuta unamtumikia Mungu muda wote unaenda vizuri, hauna shida, hauna maporomoko, yaani muda wote wewe ni mtu wa kufurahi, anza kuweka mashaka. Inawezekana wewe umesali muda mrefu, ila kiwango chako cha imani kiko hapa. Hakuna magumu unayopitia kwa Yesu tambarare, unadunza, unanenepa. Na ndio maana unakuwa kama warokole ambao napiga na haribu kwa jina la Yesu. Kitambi kinakuwa hana shida, kufunga hawezi. Yesu alimaliza, wewe sikia, sio kama hivyo. Eh? Wanyakyusa ni wabovu sana kwenye kikanda cha nguruwe, ni wabovu. Hawawezi kufunga. Wakifunga kuna watu wanadanganya mtumishi wa Mungu. Anaposema tufunge, anasema wapendwa katika Bwana tuko pamoja katika haya maombi. Huko amepiga kitimoto na Pepsi. Oh, wapendwa tuko pamoja katika kazi ya Mungu. Yeye anakula, nyie mnajitesa. Sikia nikwambie. Biblia inasema kwamba hebu tusome lile andiko la Marko, Marko 9. Marko 9. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnabarikiwa? Marko 9 mstari wa 17. Msomaji mzuri na muhitaji, hadi mstari wa 29. Utakwenda taratibu kama jana. Marko 10, Marko 9 mstari wa 17 hadi ule mstari wa 29. Na kama umepata, anza kusoma.
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu,
Mtu mmoja katika lile kusanyiko akamjibu,
Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako,
Mwalimu, nimekuja na mtoto wangu kwako,
ana pepo bubu,
ana pepo anayemtia ububu kutokuongea,
na kila amkagaapo
na kila anapomkumba
humbwaga chini,
anamtupa chini,
naye hutoka povu na kusaga meno
na yeye hutoka povu na kusaga meno yake. Mnajua maana kusaga meno hivi?
na kudondoka.
Anaanguka chini.
Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo,
Nikawaambia wanafunzi wako wamtoe pepo, hakufanikiwa.
wasiweze.
Waamini,
Nikae nanyi hata lini?
nitakuwa pamoja na ninyi hata wakati gani?
Nichukuliane nanyi hata lini?
Nitabebeana na ninyi, nitachukuliana na hali zenu zilivyo za kawaida hata wakati gani?
Mleteni kwangu.
Mlete hapa.
Wakamleta kwake.
Wakambeba wakamsogeza kwa Yesu.
Hata alipomwona,
Hata alipomwona.
mara yule pepo alimtia kifafa,
Wakati huo yule pepo alirudia tena, akamtia kifafa kutoka kwenye ububu hadi kifafa, degedege, eh?
naye akaanguka chini,
Na yeye akaanguka chini kama ilivyokuwa desturi,
akagaagaa,
akawa katika kugagaa, mnafahamu kama vile watoto walikuwa wakifanya hivi,
akitokwa na povu.
akitokwa na lile povu.
Akamuuliza babaye,
Akamuuliza baba yake aliyemleta yule mtoto,
amepatwa na hali tangu lini?
hii shida, huu ugonjwa amekuwa nao kwa muda gani?
Akasema, tangu utoto,
Toka utotoni mwake anapozaliwa,
na mara nyingi amemtupa moto
na muda mwingi amemtupa. Hali hiyo inapomjia huangukia motoni
na katika maji
na kwenye maji
amwangamize.
ili amue.
Lakini ukiweza neno lolote,
Lakini ukisema neno lolote lile,
utuhurumie na kutusaidia.
utuhurumie na kutusaidia, maana tumetumia fedha nyingi.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
ukiweza yote yawezekana kwake aaminiye.
ukiweza yote yanawezekana kwake yeye huyo anayeamini.
Babaye yule
Na yule baba yake
kijana akapaza sauti
akapaza sauti yake akasema, akatamka,
akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Naye Yesu akaona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio,
Naye Yesu akaona kama kuna uvumi wa watu wanakimbia mbio kuja eneo lile la tukio,
akamkemea yule pepo mchafu,
akamkemea yule pepo chafu,
akamwambia, ewe pepo bubu
akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi,
na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu,
mimi ninakuamrisha ondoka kwa mtu huyu
wala usimuingie tena.
na usirudi tena.
Akalia, akamtia kifafa sana,
Akalia, ile hali ya kifafa cha mwanzo ikaja hali mbaya zaidi,
akamtoka, naye akawa kama amekufa.
akamtoka naye kwa muda ule akaonekana kama mtu ambaye tayari amekufa, amefariki.
Hata wengi wakasema amekufa.
Hata watu wengi wakashuhudia sasa kwamba Yesu, umeona alichokifanya, mliyesema ni mwana wa Mungu, huyu mtu tayari amekufa.
Lakini Yesu akamshika mkono, akamwinua, naye akasimama.
Lakini Yesu akamshika yule aliyeonekana kama amekufa, akamwinua, akasimama. Mpigie Yesu makofi. Nataka nijue uzoefu wa vitu vya imani. Yule mtu pamoja na kwamba ile shida ilikuwa ni kubwa kwa mtoto wake, hakujali kuhusu ile shida, lakini aliendelea kupaza sauti kuomba msaada kwa nani? Kwa Mungu. Lakini pamoja na kuhitaji msaada kwa Mungu, kiwango chake cha imani kilikuwa chini. Hakuomba tena ombi la Yesu msaidie mwanangu asije akafa, bali aliomba Yesu nisaidie kutokuamini kwangu, in the mighty name of Jesus. Sikia, kuna mambo yako yameshindikana, hayaendi, si kwa sababu Mungu ameshindwa kukujibu, ila kwa sababu una kiwango kidogo cha imani. Watoto wako pengine wamekuwa ni watu ambao hawawezi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kila siku matokeo yamezidi kuwa mabaya, yameshuka chini, anaporomoka na shuleni. Si kwa sababu huji kanisani. Kutoa kwako zaka na sadaka au shukrani au kushiriki michango ya kanisa sicho kipimo kamili cha imani ili Mungu akubariki. Unajua kwenda mbinguni, nimehubiri hata jana kwamba si kwa sababu unakuja sana kanisani. Njia kamili ya Mungu si kutunza sana dini, bali kuifahamu kweli ya Mungu. Hebu turudie ule mstari wa jana wa Yohana 8 ule mstari wa 31 na mstari wa 31 hadi 37. Yohana 8.
Ninyi mkikaa katika neno langu,
Ninyi mkija mkakaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli,
na tena Mtaifahamu kweli,
na hiyo kweli itawaweka huru.
na hiyo kweli itawaweka ninyi kuwa huru.
Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu,
Wakamjibu, sisi ni watoto wa Ibrahim,
wala hatujawa watumwa wa watu wakati wowote.
wala hatujawa watumwa wa mtu yeyote yule kwa wakati wowote.
Nawe
Unatuambiaje?
wasemaje tutawekwa huru?
Unatuambiaje kwamba tutawekwa huru wakati sisi watumwa?
Yesu akawajibu, amini amini nawaambia,
Yesu akawapa majibu, amini amini nawaambia,
kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
kila anayefanya dhambi yeye ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi, kila anayevunja sheria, huyo kwake ni mtumwa.
Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote,
Na siku zote ukimwajiri mtu kwa ajili, unajua Kikuyu ni watu ambao mnafuga ng'ombe. Unapomwajiri kijana kukata majani, hawezi kufanana na mtoto wako kumzaa, kwa sababu yeye ni mfanya kazi, ni kibarua. Lazima aamke asubuhi akakatie majani ng'ombe, lakini mwanao ataamka saa 2 kwa sababu pale ni nyumbani kwao.
mwana hukaa siku zote.
Mtoto anakaa siku zote kwa sababu pale ni kwao, ana haki zote, ana haki ya kusema baba, sitaamka mapema, nitalala, nitaamka saa 2.
Basi mwana akiwaweka huru,
Basi huyo mtoto mwenye mji akiwafanya ninyi kuwa huru mliokuwa watumwa, mtakuwa huru kweli kweli.
mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu,
Ninafahamu kwa sababu huyo Ibrahim ni mwanangu, ninajua ninyi ni watoto wa Ibrahimu,
lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu.
lakini mnatafuta kuniua kwa sababu hiyo kweli haiko ndani yenu.
Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo,
Niliyoyaona kwa Baba ndiyo ninenayo,
nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo.
nanyi hali kadhalika vivyo hivyo yale mliyoyasikia tangu hapo kabla kwa Baba yenu ndio mnayoyafanya.
Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu.
Wakajibu wakamwambia, Baba yetu ndiye Ibrahimu.
Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu,
Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu
mngezitenda kazi zake Ibrahimu.
mngezitenda kazi zake. Yeye alikuwa ni baba wa imani,
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi,
lakini sasa mnatafuta kuniangamiza,
mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli. Si Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunakwenda pamoja. Sitaki mtu yeyote nimwache, nataka tuende taratibu, hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia Wayahudi waliomwamini, mngekuwa watoto wa Ibrahim mngelitenda kazi gani za baba yenu Ibrahim alizoagiza kufanya nini? Kutenda. Lakini hapa mnatafuta kuniua kwa sababu hiyo kweli haiko wapi? Sikiliza, kuijua kweli ya Mungu sio kwamba mwaminifu kabisa kuja kwenye mazoezi ya kwaya. Kuijua kweli ya Mungu sio kwa sababu umekuwa ukishiriki michango vizuri sana ya kushona kwaya, sare ya kwaya. Kumjua Mungu sio kwa sababu umekuwa unaweza ukatoka hapa. Inawezekana ni kweli unakwenda kuhubiri huko, lakini haujaokoka. Na leo hii wakati huu wa mwisho kuna watu wengi ambao matendo yao hayana ushuhuda hata kidogo kwa jamii inayowazunguka, ila dhambi huwa zinatangulia. Amen. Ni kweli anasali kanisani lakini anaoga. Ni kweli yupo kanisani anaimba kwaya na wanakwaya wenzake, lakini anaminya sauti za wanakwaya wenzake. Sikia. Haya ni majira ambayo lazima Mungu akakuweke huru kwenye eneo lako. Inawezekana ni kweli ile dhambi ya ushirikina ndani ya kanisa, kwenye kijiji chako, dhambi ya uzinzi kwa binti au mtu yote imekusumbua kuiacha. Shida sio kwa sababu unazini au unaroga, shida kwa sababu ile kweli haijakuweka huru. Ni majira ambayo Mungu anahitaji kukuweka huru. Jana unaporudi, alika watu wengi kwenye hili jambo, tutafanya deliverance hapa. Amen. Hata kama kuna majira yaligoma kukuachia kwa amri. Nilikuwa nakwambia baba kwamba kuna watu walikuwa wananitesti usiku. Walikuwa wananitesti, walitaka wajue kwamba huyu ni kweli aliyekuja, ndiye ni mimi mwenyewe. Ndiye mimi mwenyewe. Ndiye asante kwa neema yako. Ujumbe huu, imani yangu ilikuwa ni ndogo sana, Kuwezekana. Mchana wa leo ninakuomba Roho wako Mtakatifu anijaze. Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, yaliyokuwa hayaendi, yaliyokuwa hayaendi yaanze kwenda tangu sasa. Ninamwamuru shetani, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maisha yangu yako huru, yako huru. Mtoto wa Yesu, mimi ni mtoto wa Yesu. Kwa jina la Yesu ninamfuta shetani kazi zake, kama ni uchawi uniachie, uniachie tangu sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuamini, ninakuamini, niko huru, niko huru, niko huru. Haki yangu ipatikane, haki yangu ipatikane, haki yangu ipatikane, baraka zangu zipatikane. Ni majira haya, ni majira haya, ninapokea baraka zangu. Mshukuru Mungu hapo ulipo, shukuru Mungu hapo ulipo, kisha nikuombee. Omba kimoyomoyo yale ambayo unaona kama kuna mambo ambayo yalikuwa yameshindikana kwa sababu ya kiwango chako kidogo cha imani. Mshukuru Mungu na uombe kwa namna yoyote ile, lakini nina imani baadaye tutakapokuja tutakuwa na wakati mzuri zaidi. Alika hata ndugu na rafiki. Kuna watu ambao wana shida, inawezekana unaona shida kwa sababu ya kiwango kidogo cha uje jioni, ninakuombea na unapokuja amini ya kwamba ninakwenda kupona. Nyosha mikono yako juu. Asante Bwana wa majeshi kwa sababu ya asante kwa sababu umekusudia wapokee kwa yako na umeachilia kweli yao. Ninafahamu kuna watu ambao mambo yao yamekuwa baadhi ni magumu kuyaacha kwa sababu ya maagano waliyofanya. Kuna watu wamehusishwa uchawi bila kuweza kujua na wameendelea kuwatesa wengine, si kana kwamba wanatamani kuwa hivyo, lakini mazingira yamewabana. Sasa katika kila kifungo kwa mtu yeyote, ninakata kwa upanga wa miguu yako, ninaharibu kazi zote kwa damu yako Yesu Kristo. Hawa watu si watumwa wa dhambi, bali wachagua wawe huru, ili maisha yao yawashuhudie wengine kuisha katika maisha. Asante kwa sababu kila mmoja alipotoka nyumbani inawezekana hana amani, ninaichukua amani nyumbani kwake. Ametoka hana mapatano, ninatuma furaha nyumbani kwake. Ninaibariki sikukuu ya vijana hawa, ikawe na matunda makubwa katika maisha yao, isiishie kuwa furaha tu kwao, bali wakabadilishe nia zao na wakakuhubiri Yesu unayekuja kwa haraka, wakawaokoa wengine kutoka katika dhambi, wasijione wao ni bora kwa sababu wako kwenye kweli yako, bali wakumbuke hata wale wanaopotea gizani kuwaleta kwako. Asante mwaminifu kwa sababu watoto hao umewafundisha kweli yako. Ninafahamu kwa sababu misingi ya wazazi wao, mama yake, baba yake, waliwalea katika msingi mzuri, hata leo wamekushukuru. Ninawabariki nyakati zote, kila wanalokuhitaji wafanyie, uwabariki. Na tangu sasa ninatabiri kama mtumishi wako, maisha yao yataongezeka sana, kila watakalolifanya litabarikiwa. Ninawaungamanisha na mchungaji huyu, ninakemea chochote kilichokuwa kinaharibu ardhi ya kanisa hili kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwapisha shetani, hana mamlaka in the mighty name of Jesus. Asante mwaminifu, ninakemea kila nguvu za giza, uchawi hauna mamlaka. Asante mwaminifu, kwa sababu hawa watu umekusudia wapokee kweli yako, na tangu sasa ninawaweka huru, na hiyo kweli ikae kwao, iamue mambo yote. Ninakushukuru mchana wa leo, wawezeshe warudi tena baadaye kwa ajili ya kweli yako. Ni katika jina lako Yesu, amen.
Na naenda kwa ajili ya zaka na shukurani, alafu tutaweka sahani ya offering. Kwa hivyo tuweke tuingie kwenye sikukuu. Tuko na mtumishi.
Watu wote watatakiwa kuabudu siku moja, kanisa moja, ulimwengu wote. Sio mpango wa Mungu, sio kwamba ni kukua kwa kiroho kuabudu siku moja, ila ni mpango wa mpinga Kristo, anataka ageuze wanaomwabudu Mungu wa kweli wote waabudu shetani, na hao watu ambao watakuwa hawana ujasiri wa kiroho walishindwa kutengeneza kutoka sasa, haswa waliomwamini Mungu watatumbukia katika mpango wa kumpokea mnyama, yaani na majina yao yanafutwa mbinguni. Ukisoma kwenye Ufunuo anasema amri itatolewa, watu hakuna kuuza wala kununua. Amen. Ni ujumbe mkubwa sana, lakini nataka nikwambie kwa uchache, uliyebahatika kuwepo hapa utembee nalo hili unaporudi nyumbani. Amen. Ni ujumbe ambao utaendelea kumshukuru Mungu kwamba ulirudi umefahamu haya yanayoendelea. Hivi sasa ulimwengu unakaa unaandaa ratiba nzito, na mkakati huu utafanyika, unaanza kutekelezeka kuanzia sasa. Yaani vile ambavyo unaangalia kwenye saa, dakika zinashuka zinapungua, ndivyo wanavyouandaa. Na mmoja wa watu ambao wanaandaliwa kama mpinga Kristo ni pamoja na kanisa la Roma Catholic. Huyo ndiye mpinga Kristo ambaye Biblia inamtambulisha. Na mshirika wake wa karibu ni Marekani. Ndio watu ambao wanaandaa mkakati wa kuutawala ulimwengu wote. Ngoja nikwambie, ukimwi sio ugonjwa uliotoka kwa Mungu kama ukimwi. Ukimwi ulitengeneza kwa ajili ya kutengeneza uchumi. Corona ilikuja, kuna watu walikuwa wanatengeneza. Sio kwa sababu Watanzania kama pengine watu wanavyosikia kwamba Watanzania waliomba ndio maana corona ikaisha. Hauna maombi wewe ya kumaliza corona, ila wao ndio waliopunguza makali ya corona. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo anasema naye atazidi kubadili nyakati na majira. Amen. Sikia. Watu ambao watamwabudu Mungu kwa kiwango kidogo cha imani kwa kulegalega, ninakuhakikishia utatumia muda wako mwingi kuja kanisani, lakini inawezekana hata sasa ukasema kwamba simtumikii mpinga Kristo, lakini kuna watu ambao mnaendelea kuitumikia chapa 666. Na nikukumbushe, namba 666 inamilikiwa na Roma. Lakini kwa nini namba 666 ni namba ya Freemason? Usitakiwe ukae sasa hivi kwa ibada ya mazoea. Yaani kuna watu ambao wanaingia kanisani hawafahamu kwamba ulimwengu umefika wapi, tuko kipindi gani, tunaenda wapi. Yaani wao ni watu wa kuingia na kutoka, wanaingia na kutoka, hawajui chochote tupo wakati gani. Nataka niwahakikishie, si muda mrefu kuna watu uliokuwa unasali nao kanisani utawaona wakishiriki dhambi kubwa ambazo hukutaraji kumuona huyu kama angetenda, watatenda nje. Yaani kama ulikuwa unaona kwa siri kanisani kuna uzinzi unafanyika ndani ya makanisa na ni ndani, yani kuna mambo utakwenda kuyaona sasa ni ana kwa ana. Leo hii unaona kuna sheria ambazo zipo zinalinda ulimwengu kwamba kuna haki za binadamu, hutakiwi kumuua mtu, hutakiwi. Kuna wakati ambao unakuja watakaopinga mpango ambao utakuwa umewekwa na mpinga Kristo, ambalo ni kanisa la Roma chini ya kiongozi wao mkuu Papa. Watakaopinga, mamlaka zote za dunia zitavunja sheria. Wale watakaopinga mpango wa kuabudu pamoja watatakiwa wauawe, na ni sheria ambazo zitapitishwa na wao wenyewe serikali wanaosimamia serikali. Kwa utakiwi kusali kuona kwamba tuko kipindi salama. Yaani kama ni muda ambao unahitaji kumtafuta Mungu zaidi ni sasa. Sijajua rehema yako ipo kwa kiasi gani na uko kwa kiasi gani. Sijajua unacheza na ibada kwa kiasi gani. Kumbuka asubuhi nimefundisha kwamba kutoa kwako zaka na sadaka isikufanye kwamba wewe ni mkamilifu. Amen. Amen.